Safari yangu katika mtaa wa Kimbo ilijawa na furaha mpwito mpwito. Hii ni baada ya kubahatika kupatana na Benjamin Kariuki, kijana ambaye uvumi wake umekuwa ukitanda mitandaoni. Katika ngumzo naye alisimulia mapenzi yake ya kuwa rubani, jambo ambalo lilitiwa vikwazo kwa kuvutiwa na tasnia ya uanahabari.
Nataka kuwa rubani, lakini baada ya mimi kuwa mkubwa nikajua ni nini ambacho kinanipaswa kufanya. Kwa hivyo nikajitosa kwenye kozi ya wanahabari.
Kijana huyu akisema alitaka sana awe sauti ya wanyonge kwa kuwa alishuhudia jinsi waliteseka katika kuwasilisha misimamo yao katika jamii, jambo ambalo lilimtonesha kidonda na kuamua kuwa mwanahabari.
Na habari hasa nikikumbuka vyema ni jinsi ambavyo mimi hasa nilikuwa nikiona kwamba watu ambao wako chini wakifinyiliwa na wale ambao wako juu bila yeyote kuzungumza, kwa maana unajua yule ambaye yuko juu unakuta ana usemi mkubwa. Kwa hivyo nikasema kwa nini mimi nisiwe huyu mtu ambaye nitatoa hii kitu ambacho kinaonekana yani ni kidogo sana nikiweke juu ambapo watu wengi wataona. Sikatai yule ana jina kubwa, ila mimi nikilitoa pale atapata watu wengi, na unajua watu wengi wana nguvu zaidi kuliko mtu mmoja mwenye jina kubwa.
Kariuki anaeleza njia ya kipekee jinsi alivyojipata katika tuzo za Timiza, akisema juhudi na kujitolea kwake zilishinikiza usajili wake kwenye tuzo husika.
Awards 2025, the certificate of achievement goes to Benjamin Kariuki.
Sijafanya mimi, ni Mungu imenifanyia. Sijatenda mimi, ni Mungu imenitendea.
Kulingana na kazi ambazo nimekuwa nikifanya hasa za wanahabari, unakuta kwamba kuna wale ambao tayari walikuwa wameshajua kuhusu Timiza. Mimi mwanzo mimi sikuwa nimejua. Kwa hivyo wakani ile nitango wakaniproposia, wakaniambia, "Benjamin, kuna Timiza Talanta Awards ambayo ina labda kulingana na uwezo wako ambao wewe hufanya unaweza jinyakulia pale taji, kwa maana hasa unahitaji kutuzwa," na shukrani sana.
Baada ya kumenyana na wapinzani wake, Benjamin aliibuka na ushindi wa mwanahabari bora mwaka huu wa 2025, akidokeza hii ni tuzo ya pili ambayo imefanya ajivunie kuwa mwanahabari.
Siri hapa ni kujiaminia. Unajiaminia, chapa kazi yako safi. Ukichapa kazi yako safi, pale nje kuna mtu anatazama, na huyo mtu ambaye anatazama pia anaweza kutafutia nafasi wakati wowote ule tu. Kwa hivyo hivyo ndivyo nilikuja nikajikuta kwamba nimekuwa mshindi, ikiwa basi ni tuzo ya pili mwaka huu kupokea, ila si ingine ilikuwa ile ambao nilipokea pia kukuwa mtangazaji bora ambao nilipokea mwezi wa 4. Kwa hivyo mwaka huu wa 2025 hata ukiisha, pia umeniletea baraka sana, na pia nikitarajia mengi mwaka 2026.
Baada ya kushinda hakukosa jambo kwa wapinzani wake, akiwapa moyo na kuwapendekeza kutochoka kwenye tasnia.
Tasnia hii ni kubwa zaidi na kila mtu ana nafasi. Kwa hivyo wewe fanya lako, lakini cha msingi sana, kitu ambacho mimi huambia mtu sana, kitu cha kwanza, muhusishe Mungu maishani mwako, muhusishe Mungu kwenye mipango yako. Wale ambao wanamuomba Allah, ambia Allah akusaidie, na inshallah bila shaka nakwambia atakusaidia.
Mwandalizi na mzalishaji wa makala haya ni Mathenge Ngatia. Tuonane.